بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, ninawakaribisha tena tuendelee kutazama juu ya fani ya fiqhi katika mada zilizoko katika kidato cha nne. Kipindi chetu kilichopita tulianza kutazama juu ya sheria katika Uislamu. Tulijaribu kutazama juu ya chimbuko la sheria za kibinadamu na sheria ya Mwenyezi Mungu za Kiislamu, vyanzo vyake ni vipi, lakini vile vile tulionyesha juu ya udhaifu wa sheria za kibinadamu zinazotungwa na wanadamu, na vile vile tukaangalia juu ya sheria zinazotungwa zilizotokana na za Uislamu zinatokana na nini. Na leo tutaendelea kutazama juu ya fani hiyo hiyo ya sheria katika Uislamu, lakini tukianza kwa kuangazia juu ya halali na haramu katika sheria ya Kiislamu. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika Uislamu, juu ya swala zima la halali na haramu, mwenye mamlaka ya kuamrisha mema na maovu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kutokana na hilo basi, mambo yaliyo halali ameyatolea mgawanyo na vile vile mambo ambayo ni haramu ameyatolea mgawanyo. Hebu tuangalie mgawanyo wa mambo ya halali. Yenyewe yamewekwa katika daraja tatu. Katika mambo ambayo halali, daraja la juu kabisa ni faradhi. Yaani faradhi ni halali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wayatekeleze bila ya hiari. Mwenye kuacha kwa makusudi bila kutubia kwa Mola wake anastahiki ghadhabu za Mola wake na pia anastahiki adhabu yake. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa anayostahiki mtu anayeacha faradhi. Kwanza ni ghadhabu na pili ni adhabu. Ghadhabu maana yake ni hasira za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamchukia mtu huyo, na si kuchukiwa tukisha mwisho wa siku atapewa adhabu. Hiyo ni faradhi. Kwa hiyo faradhi ni halali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake wayatekeleze bila ya hiari. Na ukiacha jambo la faradhi bila kutubia, maana yake unastahiki ghadhabu za Mwenyezi Mungu na vile vile unastahiki adhabu yake. Jambo la pili katika mambo ambayo yamewekwa ni halali ni jambo ambalo ni mustahabu. Nini maana ya mustahabu? Mustahabu ni jambo ambalo ni halali na limesisitizwa au limekokotezwa kufanywa kwa manufaa binafsi na ya jamii. Ni mambo yale ambayo yanahusiana na fiqhi ibadati na fiqhi muamalati. Kwa hiyo mustahabu ni jambo ambalo ni halali na limekokotezwa kufanya kwa manufaa ya binafsi na ya jamii, lakini vile vile ni mambo ambayo yanahusiana na fiqhi ibadati. Fiqhi ibadati kama tunakumbuka ni mambo yanayohusiana na nguzo za Uislamu, na fiqhi muamalati ni mambo ambayo yanahusiana na mahusiano ya kijamii. Lakini jambo la tatu katika mambo ambayo ni halali, daraja la tatu ni mambo ambayo ni mubaha. Mubaha maana yake ni jambo lolote ambalo ni halali kulifanya, lakini sio lazima kulifanya. Ni halali ukilifanya, lakini si lazima kulifanya, na ukifanya unapata malipo kwa Mwenyezi Mungu. Mfano wa mambo hayo ni kama vile mtu anakuwa na bustani ya maua. Unaruhusiwa mtu kuwa nayo, lakini si lazima kwamba usipokuwa na bustani ya maua utapata dhambi. Lakini kuwa na bustani ya maua ni jambo ambalo linapendeza, kwa hiyo ni jambo ambalo ni mubaha. Lakini hebu tutazame mambo ambayo ni haramu yamewekwa katika daraja gani? Jambo la kwanza katika mambo ambayo ni haramu ni haramu kwa kuwa ni makuruhu. Makuruhu maana yake ni mambo ambayo hayajatamkwa wazi na sheria ya Kiislamu kuwa ni haramu, lakini uzoefu unaonesha kuwa yana madhara kwa binadamu kibinafsi na kijamii. Muislamu analazimika kujiepusha na mambo hayo. Hilo ni daraja ya kwanza. Daraja ya pili ni mambo ambayo ni haramu kabisa. Ni haramu kabisa kivipi? Jambo la kwanza katika ambayo ni haramu kabisa ni makatazo yenye lengo la kulinda na kuhifadhi imani. Kuna mambo ambayo yamekatazwa, ni haramu kwa sababu ya ukifanya hayo utakuwa unashindwa kuihifadhi imani. Kwa mfano, mambo ya ushirikina ni mambo ambayo yamekatazwa, ni haramu kufanya mambo ya kishirikina. Mambo mengine ni makatazo yenye lengo la kuhifadhi maisha na uhai wa binadamu. Yako mambo mengi ambayo mwanadamu anapaswa asiyafanye, kwa sababu kwa kuyafanya anashindwa kuhifadhi maisha yake na uhai wa binadamu wenzake. Na jambo jingine katika makatazo ni yale yenye lengo la kuhifadhi akili ya binadamu. Hairuhusiwi kwamba kwa sababu ni akili yako uivuruge kwa kufanya mambo ambayo yana madhara kwa akili yako. Hiyo itakuwa ni haramu. Kwa mfano, katika mambo hayo, mambo ya kunywa pombe, mambo ya kuvuta bangi na madawa mengine ya kulevya yanaingia katika makatazo haya. Makatazo mengine ni yenye lengo la kulinda na kuhifadhi heshima na hadhi ya binadamu. Kwa mfano, katika sheria ya Kiislamu hairuhusiwi mtu kutembea utupu, yani bila kuvaa nguo ya aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kufanya hivyo kunaondoa heshima na hadhi ya binadamu. Mwanadamu anatakiwa avae vazi ambalo linastahiki kuvaa, kwa sababu usipofanya hivyo utakuwa unashindwa kuhifadhi heshima na hadhi ya binadamu. Yako mengi, lakini hapa tunataja tu kwamba mambo yaliyo haramu pia yana lengo gani. Lengo lingine la mambo ambayo ni haramu imewekwa ili makatazo yake yana lengo la kuhifadhi mali ya mtu. Hairuhusiwi kuvuruga mali ya mtu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yamekatazwa mtu kuyafanya ili aweze kuhakikisha kwamba mali inalindwa. Baada ya kutazama hivyo, sasa hebu tuje katika eneo ambalo ni nyeti kidogo, eneo la mahakama ya Kiislamu. Katika vitu ambavyo watu wanaogopa na wanahofu ni kusikia kwamba kuna mahakama ya Kiislamu. Lakini isikilize kwa makini, angalia hatua zake kwa makini, utaona ni mahakama ambayo itasaidia kupata haki yako kwa njia ambayo ni nzuri zaidi kuliko namna nyingine yoyote ile. Mambo matatu katika mahakama ya Kiislamu huzingatiwa ili kusimamisha haki na ili dola iweze kuzuia uhalifu na kuyalinda maslahi ya raia. Kumbuka, tunapozungumzia mahakama ya Kiislamu tunazungumzia mahakama ndani ya dola ya Kiislamu. Katika mahakama ya Kiislamu kuna mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni kanuni ya uwajibikaji kwa mhalifu, na jambo la pili ni kanuni ya uwiano wa kosa na adhabu, na jambo la tatu ni kanuni ya kutosogeza nyuma hukumu zinazotolewa kwa wahalifu. Tafafanua moja baada ya nyingine. Tunaanza na ya kwanza ambayo ni kanuni ya uwajibikaji kwa mhalifu. Katika hali hii mkosaji tu ndiye atalazimika kujibu shtaka. Hairuhusiwi asimamishwe mwingine kujibu shtaka la mwingine. Hapana, mkosaji mwenyewe ndiye atalazimika kujibu shtaka. Katika kanuni ya uwajibikaji kwa mhalifu ni mkosaji asiache kuadhibiwa kutokana na hadhi au wadhifa wake au wadhifa wa wazazi wake au mzazi wake. Mwenyezi Mungu katika kusisitiza hili kwamba mkosaji ndiye wa kuadhibiwa, anasema mtu hatapata ila yale aliyoyafanya, katika sura ya 53 aya 39. Na katika sura ya 41 aya 46 Mwenyezi Mungu anazidi kusisitiza, na anayefanya mema anajifanyia mema mwenyewe juu ya nafsi yake, na mwenye kutenda ubaya ni juu ya nafsi yake vile vile, na Mola wako si dhalimu kwa waja wake. Haya yameelezwa katika sura ya 41 aya 46. Lakini nyingi vile vile ukirejea katika sura ya 6 aya 164 na sura ya 35 aya ya 18 na sura ya 4 aya ya 123, zote zinasisitiza kwamba mkosaji asiache kuadhibiwa kutokana na hadhi yake au wadhifa wake, na pia yeye atapata kulinganisha na yale aliyoyafanya. Hebu tuangalie kanuni ya pili ambayo ni kanuni ya uwiano wa kosa na adhabu.
Mtu yeyote anayeshtakiwa au kuadhibiwa ni lazima iwe imeainishwa kosa au adhabu hiyo katika sheria. Mkosa adhabu zake lazima zitolewe na serikali. Uhalali wa kosa na adhabu inalinda usalama wa raia, na hivyo mtu hawezi kunyanyaswa na dola. Na jingine ni kwamba inadhibiti pia mamlaka ya hakimu kuwa atatoa adhabu kama ilivyoamrishwa katika sheria, hatatoa adhabu nje ya yale ambayo yameelekezwa na sheria. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 17 aya ya 15, na si wenye kuwaadhibisha viumbe mpaka tuwapelekee mitume. Kwa lugha nyingine, lazima jambo liwe wazi, lipi linafaa na lipi halifai, ndipo adhabu itolewe. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo inatumika mahakamani na vile vile uwiano wa kosa na adhabu. Na katika sura nyingine, sura 28 aya 59, Mwenyezi Mungu anasema, na Mola wako haangamizi miji mpaka ampeleke mtume katika mji wao mkuu awasomee aya zetu. Kwa hiyo jambo lolote lile haliwezi kuwa ni kosa mpaka liwe linajulikana na watu wote kwamba hilo ni kosa. Na pia sura nyingine ya 4 aya 165, sura ya 6 aya ya 19 na sura ya 35 aya 24, zote zinasisitiza juu ya kwamba lazima jambo lijulikane ndipo adhabu itolewe. Lakini jingine katika kanuni za uwiano wa kosa na adhabu, mtu haadhibiwi mpaka afahamishwe kosa lake na adhabu yake. Na vile vile iwe wakati anashtakiwa, katika kanuni ya tatu ambayo ni ya msingi katika zile tatu tulizosema, ni kanuni ya kutosogeza nyuma hukumu zinazotolewa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba iwe wakati anashtakiwa tayari hilo ni kosa kisheria. Kwa mfano, tukiangalia sheria ya Uislamu inatueleza kwamba kuna wakati watu walikuwa wanaendelea kunywa na wanaenda msikitini, lakini ilipofika amri ya kwamba ni marufuku kunywa, basi wale wa kabla hawawezi kupewa adhabu, ila wale watakao kunywa baada watapewa adhabu inayostahiki kwa mujibu wa adhabu itakayokuwa imeainishwa. Lakini jingine, haiwezekani ikatungwa sheria na kuwatia hatiani wale ambao walifanya tendo hilo kabla ya kutangazwa kuwa hilo ni kosa. Mfano ni swala zima la kula riba, itakuwa ni kosa kuanzia pale ilipotangazwa na si kabla. Lakini vile vile ukitazama kuna sheria inayozuia kuoa ndugu wawili kwa wakati mmoja, itakuwa ni kosa baada ya aya iliyoainisha kwamba usiwaoe ndugu wawili kwa wakati mmoja. Lakini kabla ya hapo wale waliowahi kuoa ndugu wawili kwa wakati mmoja waliambiwa hawakukosea, ila wasirudie kufanya hivyo. Nyingine ni kosa za zinaa, ulevi, wizi. Pia nao haya kama nilivyosema hayakutolewa adhabu kwa waliotenda kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajabainisha katika kitabu kwamba hizo ni kosa. Sasa kipindi chetu kijacho tutaangalia taratibu za mashtaka katika sheria ya Kiislamu, na hivyo tutaanza kuziangalia katika mambo yake hayo katika kipindi chetu kijacho, taratibu za mashtaka katika sheria ya Kiislamu. Hadi kipindi hicho, ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.